Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ba'd. Leo baada ya kufika huku, baadaye tukaenda kusali msikitini sala ya Maghrib. Imam pale Sheikh Ali akaniambia nisimame, akaniamrisha nisimame niwasalimie. Nikasimama kuwasalimia, lakini niliwaahidi kwamba sitosema maneno mengi, maneno yote tutakuja kusema huku hapa Magemani, ila niliyokusudia kuyasema Magemani sitoyasema mpaka wale wote wanaoongea wanyamaze, wa ila wasiponyamaza itabidi tusome Allahumma ya basita al-yadaini bil atiya, tuombe rehma za Mungu tuondoke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.
Lakini kwa kuwa pia Madrasatu Nur inayoishi wilaya Temeke ninakoishi na mimi nimefika mapema hapa mwanzo wa hadhara nikupeni habari kwamba hapa mziki si wa kawaida, na mna kazi ngumu sana ya kwanza ya kuchomoa huu msumari wa mwisho. Sasa naomba mniahidi kwamba mtauchomoa au hamuwezi, mshakata tamaa, mimi na mimi niondoke, kwa sababu inaonyesha Mafia kazi ipo. Pengine mmewafundisha wenyewe, sasa wameimarika, wanataka kupigeni wenyewe. Mshairi wa Kiarabu anasema allamtuhu rimayata falamma qawiyat sa'iduhu ramani, nimemfundisha kutupa mikuki au kutupa mishale, yule mtoto mkono wake ulivyoimarika kageuka ananitupia mie. Sasa hao watoto wamegeuka, Kukaa vizuri watachoma macho yenu. Kama mnavyoona watu wa Brazil wamewafundisha sana watu mpira. Sasa hivi Brazil haitajwi katika kombe la dunia wala kombe la AFCON. Kwa hiyo nilichoahidi kusema kule msikitini kwamba yanayofanywa hapa yote yana ushahidi kutoka katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa machache ambayo siwezi kuyataja, nitayataja kwa wakati wake na namna yake, lakini yaliyobakia yote yana ushahidi katika uhalali wa kuyafanya. Nimewaambia kule kwamba kwenye shughuli Magemani patasomwa Qur'ani, na kweli imesomwa Qur'ani. Na nimewaambia Magemani patasaliwa Bwana Mtume, kweli amesaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi kutoka Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Huo ushahidi unatosha. Lakini watu wa Magemani nimewakuta wamefurahi kweli kweli, jambo ambalo kule sikuahidi kwamba nitawakuta watu wa Magemani wamefurahi, hilo sikuahidi kule. Lakini nilipokuja hapa nimewakuta watu wamefurahi, walikifurahia, wamemfurahia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumfurahia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imo ndani ya Qur'ani, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake, rehma zake ni Mtume Muhammad, fabidhalika falyafrahu, kwa sababu hiyo waumini wafurahi. Yani Mungu katuambia tufurahi, ila hakutuchorea mstari tufurahi vipi, ili tupate tuzidi kuwa huru, tufurahi kivyetu tunavyotaka. Na hapa watu wanafurahi wanavyotaka. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lakini hapa zinasomwa kasida, na kule niliahidi kwamba Mtume mwenyewe alikuwa anapenda kasida, na uthibitisho wa hilo, kuna bwana mmoja anaitwa Ka'b ibn Zuhair alifanya alilofanya kwa kwetu kule Rufiji, asema akagombolwa, akawa anatafutwa, akipatikana yamkute ya kumkuta, lakini akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akavizia, akafika kwa Bwana Mtume akasema, nubitu anna rasulallahi aw'adani wal afwu inda rasulillahi ma'mulu, nimepata taarifa kwamba Mtume ameahidi atanifanyia. Kwa mazungumzo yetu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam akikwambia nitakufanyia, maana yake ukae vizuri. Wal afwu inda rasulillahi ma'mulu. Hiyo ndiyo kasida aliyoanza nayo baada ya kupata nafasi ya kukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume kama nilivyokuambieni alikuwa anapenda kasida, na hiyo ni kasida. Kasida hiyo ilipoendelea maneno yake mpaka aliposema Inna ar-rasula lanuru yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Aliposema maneno hayo, inna ar-rasula lanuru yustadha'u bihi, hakika ya mtume ni nuru ambayo watu wanapata mwangaza kutoka katika nuru hiyo. Tena muhannadun min suyufi llahi maslulu wasarimun, munukadi wametia neno hilo, lakini asli ya abyati muhannadun min suyufi llahi maslulu, inna ar-rasula la nurun yustadha'u bihi muhannadun. Muhannad manake kama upanga vile unaomeremeta uliotengenezwa India. Muhannad manake mansuban ila al-Hind, min suyufi llahi maslulu, ni katika panga za Mwenyezi Mungu zilizochomolewa. Alipofika hapo Ka'b ibn Zuhair, huku akisema maneno hayo, Bwana Mtume alisisimka na kufurahishwa, akachukua wanasema imma kishali chake au juba lake, akaenda kumtunza. Ndio hapo tunapopata asli ya kutunzana. Yule mzee nilikuwa ninamuona hapa kwamba kumbe shabiki wa kasida. Hapo nikutunze wewe, njoo nikutunze, kusema kweli sijapata kumwona shabiki kama huyo, ile lazima kabisa. Tena nishapata ile kuwa mimi nimetoka huko mpaka kufika hapa, ndio ni kheri kweli kweli. Hiyo nyongeza sasa hiyo, alhamdulillah. Kwa hiyo Mtume katunza, kumtunza mwimbaji wa kasida, sio kama mwimbaji wa Qur'ani, msomaji wa Qur'ani, wala haijapata kutokea katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyesoma Qur'ani akamtunza, isipokuwa aliyesoma Qur'ani mbele yake kamliza Mtume, Mtume akalia akamwambia basi inatosha. Lakini aliyemtunza ni yule aliyemwimbia kasida, kama ilivyotokea Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Maka akiwa amefatana na kina Sayyidina Umar, lakini akiwemo na muimba kasida anaitwa Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha anapena pena watu ili Mtume apite, alikuwa na wimbo anaimba, kasida anaimba. Sayyidina Umar akamwambia, bwana wewe na hizi kasida zako unaona mpaka hapa. Mtume mwenyewe akamwambia, bwana mwache. Unaona, maana Mtume alikuwa anapenda, mwache, kwa sababu Mtume alikuwa anapenda. Lakini msisahau Makuraishi wa Makka, kama kulikuwa na watu wanamchukia Mtume, hakuna zaidi kuliko Makuraishi wa Makka, masanadidi Quraish. Na katika chuki zao walikuwa wanatafuta kasoro ili kasoro hiyo waitumie katika kasida zao. Huyu anapenda kasida. Sasa tutafute kasoro alizonazo Mtume tuziitie katika, tuziimbe ndani ya kasida, kwa maana huyo atasikia, tutamwaibisha. Wao wameshindwa, wakamtafuta mtu mmoja anaitwa Hassan bin Thabit, yule yule ambaye mnayemjua kuwa ni mshairi wa Bwana Mtume, huyo huyo alitumika, wakitaka wamtumie, sio alitumika, wakitaka wamtumie kwa ufundi wake wa kuimba kasida ambazo lazima Mtume atasikiliza, lakini kasida hizo zitakuwa ni Kutangaza kasoro alizonazo Bwana Mtume. Makuraishi wanajua kwamba Mtume hana kasoro, lakini wakamtuma yule bwana Hassan ibn Thabit kwamba anaweza akaiona kasoro. Kwa hiyo wakamwahidi mzigo. Kwa Dar es Salaam ukisikia mzigo maana hela nyingi, sio mzigo wa kubeba ukakuumiza, ni hela nyingi. We bwana we, hebu tafuta kasoro aliyo nayo alafu uiimbe ili Waarabu wote wasikie hapa, kumbe lina kasoro hii.
Ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto.